Sasa nikwambie hadithi za rafiki yangu Sayyidina Murshidi ekuwa ekikaole Kanange.
Hewala, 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 hewala.
Sasa rafiki yangu Sayyidina Murshidi ekuwa hawezi kukaa na mke mmoja, ekuwa na kawaida ya kukodi mikarafuu, ekuwa na pesa siku zile twenda kwa Saidi Melehe pale Chake Chake, unga kilo pesa 2, pesa 8, wapata kilo 3 za mchele na si pembe.
Ile pesa za shaba zile
Pesa za shaba, kuna pesa zamani zina kitomo katikati.
zina tundu. Sawa.
Sasa ile pesa yenye kitomo sio ile ina kitundu, uweza pata gunia 5 za mchele. Sasa Sayyidina Murshidi ekwenda Makangale kulima shamba la viazi, akakiona chuma toto toto kama Zuchu, kama
Kwani mbona kuna nshika sana huyu mama? Una nini naye?
jirani yangu na mtu jirani yake ni mtaniwe.
Ala.
Jirani yake na yule mie ni kikoi changu, ni mwana wa simba kwa simba, yeye kanzaliwa ni mtu mdogo, mimi na yeye wakukeni pande simba pande chui.
Haya. Ah.
Tunahusiana kwa ole, tunahusiana kwa usebu wajane na kwetu na Nguji Mvyazi Habogwa, sote twatoka Mvyazi Habogwa.
Ah, sawa.
Hivyo vijiji vya zamani, wazee wa zamani wekuwa wakitoa majina kwa mujibu wa kijiji na matumizi.
Kijiji na matokeo.
Ndio maana pale na Nguji pana kijiji chaitwa Sebu Wajane.
Wala.
Waijua marfumu yake ya kuitwa Sebu Wajane?
Ah, si watu wazima tena.
Sasa kwa kuwa na Said Murshidi ekuwa ezae kuwa na watu wake wawili. Wale watu wake kila mmoja ezaa watoto 12, harima wanawake watupu.
Jamaa yule mtoto ngojea kwanza, yule mtoto haniletea kofia yangu.
Sasa akajenga mji wake akauita
Na mie kichwa wazi siwezi. We baba we.
na mandoji.
Jamaa yule mjukuu wangu. Haya.
Amesema waambie tu watu kama una mandoji na.
Ah, haya, ehe.
Sasa Said Murshidi huo mji wake akauita Sebu Wajane kwa sababu webarikiwa wari watupu.
Niletea kofia yangu we mtoto. Wale.
Na pale nyumbani na Nguji kuna mji wetu Habogwa. Sasa kuna mtu mmoja mviazi akizaa akasirika, mama yake akamwambia mviazi Hagogwa.
Maana mzazi hanuni.
Lakini hii mitaa ya leo haifai. Kuna mtaa wetu Kosovo, wajua maana Kosovo wewe?
Ah, sijui. Najua Kosovo mvita.
Shuwarile wapajua wako bizura, kushuwarile kibanda nyasi, wajua maana yake?
Ah. Hata jifundishe kusema sijui, ajuaye akufahamishe.
Basi hiyo mitaa ya zamani yakiitwa kwa mujibu wa maneno ya watu wa mtaani.
Ewa.
Maana miji yakuwa ikiitwa kwa majina maarufu ili watu wajue, Sebu Wajane, Sebu Shari, Sebu Kondo, Sebu Nongwa, unaona Mviazi Hagogwa. Ndio miji ya zamani. Lakini ami leo mitaa imebadilika, utasikia Kosovo, Kandahari, miji inaharibika watu.
Maana waita majina ya watu.
Ukisikia ami hivyo kuna gowe, watu wagombana majirani, kuna ufisadi, kuna mambo yetu ya machomane. Nasikia jambo letu mpaka 5,000 ami wapata machomane 5,000.
Ha?
Hawa vijana hawa wachipukizi tunawaambia wacheza mazoezi siku moja moja waje asubuhi, hawana nguvu.
Sawa. Kunyanyua vyuma sasa, wasinyanyue vyuma kwa sababu.
Wasinyanyue, maana kuna ukimwi, dunia inaharibika.
Haya, cheza mpira, cheza.